Hey. Yaani siku ile ilibakia hivi tu. Yaani hivi. Uharibu mambo. Sijui. Sijui ungeongea nini Raila akuelewe.
Unajua nini Dranas? Siku ile haikuwa kosa langu, kwa sababu ile sehemu iliandaliwa maalum kwa ajili yangu. Alafu mtu anakuja anamuelekeza, analeta kimdomo mdomo. Nadhani ningefanya ningembutua.
Mimi ndo maana nikaamua kubaki kama mpenzi mtazamaji. Nikawa naangalia mchezo unavyoenda namna hii.
Mimi nakujua. Eneo nishakujua, nishakusoma long time. Wewe Dranas ni muoga. Na ndio maana kila nikitoka naye kila sehemu yoyote, najua kabisa niko peke yangu. Najua kikinuka tu hapa. Ah, Dranas kunguru huyo, naficha mbawa lake.
Hicho sio uoga bro. Unajua hii dai ina mambo mengi. Unakumbuka ile siku ambayo
Karibu. Ingia. Ha, Sali.
Duma, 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 Duma.
Wewe chunga, chunga.
Chunga sana.
Wow.
Mambo.
Poa.
Akisi nimekumiss.
Nimekumiss pia.
Ukweli?
Yeah.
Niambie.
Hey, vipi Nairobi?
Ah, Nairobi mara jua, mara baridi. Yaani akueleweki.
Na wewe Dar es Salaam Tanzania. Hiki ni kipindi cha joto.
Wewe.
Kweli?
Usinishtue. Umependa surprise hujapenda?
Yeah, nimependa.
Na utapenda zaidi.
Sali.
Duma, Duma, Duma.
Ah. Sali.
Sema kuishi.
Hmm?
Wewe.
Unazidi kunona. Unazidi kunona. Unazidi kunona.
Asante, nipo nyumbani.
Jonas. Vipi mbona sikuelewi?
Unanikosea sana bro.
Nimekosea nini?
Wewe sio kunifanyia mimi hivyo.
Ah, nimekosea nini? Mimi najua watu waungwana. Mtu anapokosea unamwambia ukweli ili ajirekebishe. So wewe ongei, unazunguka zunguka tu ndani sasa.
Ah bro, wewe hata ukiambia ukweli huwezi kubadilika.
Dranas, unajua unapozunguka zunguka kama hivi unanipa mimi mawazo, sielewi.
Ah. Wewe ndio unanipa mawazo mimi. Sio mimi nakupa mawazo wewe.
Mimi nakwambia ongea, unazunguka zunguka.
Ina maana wewe uone vitu unavyofanya. Mtu mzima lakini vitu unavyofanya vitu vya kijinga. Mimi unanifundisha nini? Hakuna unachonifunza zaidi ya kunifundisha ujinga ni ujinga tu kila wakati. Na achieve nini kwako kama sio zio?
Sali, karibu sana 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 sana.
Aki, asante. Wa, nimechoka.
Pole. So, kuwa free. Hapa ni nyumbani kwako. Chochote ambacho nataka niambie na nitafanya. Wewe hapa ni malaika. So, utaniambia chochote ambacho nataka tukufanyia.
Nilikuwa natamani vitu kadhaa tu. Naweza pata mpishi.
Oh, mpishi yupo na naweza nikamuita akaja hapa kwa ajili yako. Umwambie nini ambacho nataka kula, akupikie kikae hapo.
Nimependa, basi mpigie.
Imeisha ila sijali. Na ninachofanya nitahakikisha mpishi anapika na akimaliza kupika aoshe vyombo, hii sehemu yote iwe safi.
Asante.
Sawa, nakuja.
Sawa. We, jamani. Hello.
Fit sana mambo. Nimefika poa. Si huyu mtu anaishi. Anaishi poa. Ameniambia jisikie kama uko nyumbani. Ameniambia hivyo. Alafu sahii nangoja tu mpishi akam. So yeah, kuna chef anakujanga hapa kumpikia. Amesema anamuita nimwambie vitu natamani apike. Yes, aki babe, nitakuwa na kukeep posted. Udaku ni lazima. Udaku, udaku. Sawa my dear, tutaongea. Bye. We? Jisikie kama uko nyumbani.
Umenitia nini?
Nataka uende sokoni ukanunue samaki, kuku na vitu vingine vyote ambavyo tunanunuaga.
Sasa kwa nini tusimwagize bodaboda?
Dranas, mimi nataka uende wewe kwa sababu unajua vitu gani vizuri vya kuchagua. Unakumbuka mara ya mwisho hapo tumtuma bodaboda, ameleta nini? Ameleta vitu vya ajabu kabisa, ameleta nyama ya ajabu kabisa. Na pesa utatoa kwenye account, sawa?
Narudia tena kusema bro, kuna namna unanikosea sana. Hakuna unachojifunza kwako zaidi ya ujinga. Na achieve zero ni ujinga tu.
Dranas, Dranas, ujinga upi ambao nakufundisha mimi? Sikia, mimi sipendi dharau. Nataka ufikirie kabla hujaongea. Sawa? Kumbuka hapa tumekuja kutafuta maisha, sio kucheka na kima. Unaenda wapi sasa huko?
Nachukua mfuko.
Fala wewe. Sasa hapa huyo Mkenya leo lazima aimbe singeli. Takisha nampelekea moto kila engo ya hii nyumba mpaka kahadithia kwao Kenya huko. Wewe fanya fasta utoke uende. Sale. Kiukweli mimi sitaki kusema uongo. Yaani wewe ni miongoni mwa viumbe wachache sana ambao wamewahi kuumbwa katika hii dunia.
Duma.
Yeah. Unajua uko na ngozi nzuri, mrembo, una urefu fulani hivi kama nguva. Unavutia. Na kitu kingine ambacho kinanimalizaga mimi kwako ni huo mwanya. Misali nikiangalia mwanya wako.
Unajua unashindaga tu umenisifia. Kutoka Nairobi, all you do is just praise me.
Na hapa ndio kwanza nimeanza. Natamani dunia nzima, ulimwengu mzima ujue wanakupenda.
Na unapenda nini?
Napenda vyote.
Bro.
Nakuja, nakuja. Nakuja dakika moja.
Duma.
Vipi, mbona mapema hivyo?
Mke wako amerudi.
Hebu acha ujinga. Mke wangu amesafiri leo. Na wewe unajua anarudi baada ya miezi 3.
Imeshaisha hiyo miezi bro. Amerudi.
Drana, uko serious?
Njoo.
Drana, jua cha ujinga sawa.
Wewe tulia. Tuliza akili, tumia akili. Wewe tu.
Sukari, mama, sali sukari. We?
Sikia. Dranas, chukua begi haraka haraka, chukua viatu, nenda kaka chumbani kwako.
Wewe wachana na bagi yangu.
Sikiza baby.
Unapeleka wapi bagi yangu?
Baby, kimenuka.
Kimenuka ndio nini?
Sikiliza. Ninachofanya kuokoa wewe. Chukua haraka na peleka chumbani basi kaficha cha uvunguni.
Nimesema hiyo bagi isipelekwe kwenye mnasema.
Hali sio nzuri. Sawa, naomba tutoke twende huko. Kuna jambo limetokea muhimu sana. Dranas, chukua, kaweke chumbani kwako.
Wewe usipeleke hizo nguo zangu kwenye mnasema.
Twende. Sikiliza. Hapa amani hamna. Hapa ninachokifanya ni kuokoa roho yako. Kuokoa mwelewa.
Siwezi elewa kitu sijui. Hiyo bagi yangu utapeleka kwenye unapeleka?
Ngoja kwa nitakuelekeza twende kwanza.
Hapana, sipendi.
Nitakueleza Sali.
Nimesema sipendi.
Twende, twende.
Ah. Mbona nyi wawili siwaelewi?
Wait. Subiri utaelewa tu. Mchezo ndo kwanza unaanza. Refa kapuliza kipenga, utaelewa tu.
Unajua mimi sielewi hizo misemo za Kiswahili. Nieleweshe unamaanisha?
Mke wa Duma amerudi.
We? Duma ameoa? Ako na bibi?
Sio bibi, mke.
Mke si ni bibi?
Hivyo hivyo utakavyoelewa. Na si ndoa changa, labda unazungumzia miezi miwili, ndoa ya miezi mitano, miaka miwili. Hawakubahatika tu kupata mtoto.
Hakuniambia ako na bibi?
Aha. Kumbe unaonekana una tabia kuamini wanaume ovyo ovyo. Shauri yako kitakulamba.
Wewe, usinizungumzie. Hiyo tabia ni yako.
Usinitumbulie macho namna hiyo. Subiri mpaka utakapoolewa mke wa pili humu ndani.
Wewe, usinijaribu. We, usinijaribu.
Pita hivi ukae.
Sipiti. Wewe. Si hapa. Si hapa.
Utaharibu shauri yako. Pita ukae hivi bana.
Mimi sijali. Kaende kaende. Nitaharibu. We, hajanioa mimi.
Karibu mke wangu kipenzi.
Vipi? Mbona Dranas amefungua mlango alivyoniona akaufunga na akarudi ndani? Yuko wapi Dranas?
Yuko chumbani kwake. Unajua nini? Dranas alikuona asubuhi wakati unasafiri. So anachojua yeye wewe umesafiri. So alipokuona hapo ameshtuka. Amehisi amekutana na mzimu. Unajua akili zake yule. Vipi lakini? Mbona umerudi?
Nimechelewa ndege.
Umechelewa? Kivipi wakati umewahi sana kutoka asubuhi?
Leo kuna msafara wa viongozi mume wangu kutoka Afrika. Kwa hivyo barabara haipitiki kabisa na barabara ya kuingia airport imefungwa. Kwa hivyo hakuna mtu wa kuingia wala wa kutoka. Na isitoshe muda pia umeenda sana. Nikaona bora turudi nyumbani kupumzika. Safari nitaenda kesho.
Kesho?
Vipi kwani?
Hamna shida. Nilikuwa nafikiria mpaka uondoke kesho, hiyo kazi umeitiwa leo. Si unaweza ukachelewa.
Wewe hata usijali mume wangu. Kesho safari itaendeka na nitawahi vizuri tu. Mimi acha nipumzike.
Sawa, unaweza kupumzika hata hapo tu kwenye makochi.
Kwa nini hapa?
Nakutania tu mke wangu.
Mimi siwezi kukaa hivi. Mimi naenda.
Unadhani unataka kwenda wapi?
Si niko na kwetu. Sinarudi tu Nairobi, kwani ni ngumu?
Anyway, fanya utakavyofanya. Lakini usisubutu tu.
Kutoa mguu wako hapo nje. Ugomvi ambao utaenda kuanzisha hapo hautakuwa ugomvi wa kitoto.
Ugomvi? Unafikiria mimi naogopa ugomvi? Ama naogopa huyu bibi ya Duma? Wala simuogopi.
Ah. Issue sio kuogopa ugomvi. Issue ni kupigwa.
We?
Kwa kufumaniwa na mume wa mtu. Unajua kwa Tanzania ni afadhali wakutwe na kesi yoyote ile, lakini sio kufumaniwa na mume wa mtu. Utapigwa, utachakazwa, utatrend huko mitandaoni TikTok. Na Wakenya mnapopenda TikTok wewe. Twende nikupeleke.
Hapana. Hivyo umesema ni ukweli. Sasa unaonelea nifanyeje?
Vizuri, swali zuri. Mimi najua ushemeji kesho tu anaweza kaondoka. Kwa wewe lala hapo utulie.
Hapa wapi?
Si hapa ndani kwangu.
Nitalala wapi?
Si hapa ndani, utalala wapi?
Hapa.
Tulala mzungu wanne, unalala mimi naegemea huko naegemea huko.
Hiyo iko sawa. Si basi usonge songe nikae.
Toa viatu, nataka kupanda kitanda na viatu.
Siwezi sasa umekaa hapo.
Babe. Mbona kama nasikia harufu ya tofauti humu ndani?
Humu ndani? Ah, nishakumbuka. Nilikuwa nimechoma udi kwa kuwa nilikuwa nataka kufanya ibada. Unajua nilikuwa nataka kuombea mke wangu uende salama urudi salama. Ila ngoja. Ona kidogo patia harufu nzuri. So nakuja sasa, dakika moja nakuja. Simale.
Huyu mwanaume naye vipi tena jamani? Au ndo kanimisi sana? Au lakini kama kanimisi kwani alijua kama nitarudi? Ila kupendwa raha jamani.
Tayari.
Sally, naomba nikwambie ukweli. Ni hivi, mimi nimeoa na mke wangu amerudi, ila kesho asubuhi anaondoka. Kwa tutaendelea na maisha yetu kama kawaida, okay?
Hivi nyinyi wanaume wa Tanzania, mbona nyinyi ni waongo hivi? Mbona hukuniambia kuwa umeoa?
Ah, si ndio nakwambia.
Saa hizi mbona hukuniambia tangia mwanzo?
Mambo yalikuwa mengi nilisahau.
Ulisahau? Mwanaume gani anasahau ameoa?
Sikia, ni hivi. Kwa sasa tutazuga kuwa ni mwanamke wa Dranas.
Kuzuga?
Yaani kujifanya, unatakiwa ujifanye wewe ni mwanamke wa Dranas. Na Dranas ujifanye mwanamke wako Sally. Narudia tena, kujifanya. Mjifanye.
Hivi unanichukuliaje? Mimi ni mjinga sana. Nimekuja hapa, nimepiga marafiki zangu kuambia, oh, huyu mwanaume ni mzuri, anaishi vizuri. Kumbe ni mwanaume wa wenyewe. Mwanaume ako na bibi. We.
Sally, mimi naamini inawezekana hilo.
Mume wangu.
Tuachane nalo. Nakuja. Tuachane nalo hilo. Naomba lieleweke. Imebaki hivyo, naamini unaliweza. Sawa. Nakuja.
We.
Kujifanya.
Hai we. Huku ni wapi nimekuja?
Kujifanya.
Hmm? Huku ni wapi?
Kujifanya means kuact.
Yaani watu mapenzi ni ya kwenu, alafu mnakaa mnasumbua sumbua watu wengine. Usiupuuzi huo.
Nini shida mume wangu?
Si huyu Dranas huyo? Ameleta mwanamke wake hapo. Muda wote wanagombana gombana, alafu mimi ndo nisuluhishe. Na mimi nachoka, mimi binadamu bwana.
Usichoke sasa. Dranas ni mdogo wako. Unapaswa uwepo kila anapokuhitaji.
Na mimi binadamu pia, kumbuka ninachoka vile vile.
Kwani sijawahi kumuona Dranas ameleta mdada humu ndani? Au alikuwa anasubiri mimi nisafiri?
Hamna. Ni huyo Mkenya, sikampatia mtandaoni, sikampatia wapi? Ndo kamleta. Lakini kesho naondoka.
Dranas na Wakenya? Toka lini?
Sally, sioni sababu ya kuhuzunika namna hiyo. Umetoka Kenya kwa ajili ya mapenzi. Na mapenzi yana changamoto zake. Please, yasikuhuzunishe namna hiyo.
Kama ni kudhalilika, nimedhalilika. Yaani naishi kwa nyumba ya mtu ako na bibi. Hiyo ni aibu ya aina gani? We.
Naelewa kile ambacho nakipitia Sally. Najua moyo wako unajisikiaje kwenye hili. Lakini kuwa mvumilivu, tumebakiza masaa machache tu kufika kesho. Eh?
Jana zake asanti.
Karibu.
Najua tu nitakuwa sawa.
Sally.
Yeah. Nilikuamini, kumbe ulikuwa na maisha mengine.
Dranas, usiwahi nishika tena.
Oh. Sorry. Bahati mbaya.
Ng'ombe za hiyo mbele hiyo. Ng'ombe kwa mbele.
Ah. Bro.
Mke wangu. Huyu ndo mpenzi wake Dranas. Anatoka Kenya. Anaitwa Sally.
Kwa nini usimwache Dranas amtambulishe?
Nimefanya hivyo ilikuwa kwa muda. Au unasemaje Dranas?
Yeah. Ndio hivyo shemeji. Break kashamaliza kila kitu. Na Mungu akijalia mwishoni mwa mwaka huu natarajia kufunga ndoa. Yeah, niachane na mambo ya ujana kabisa, na mwanamke mwenyewe ambaye nataka kufunga naye ndoa ni huyu. Anaitwa Sally. Nampenda sana.
Wewe chunga sana.
Mzuri tu. Yeah.
Sally, karibu sana. Nasikia umetoka Kenya.
Usisikie, natoka Kenya.
Basi hamna shida. Mimi nadhani Dranas ndiye mkapumzike. Sawa? Usipoteze muda.
Shukrani. Sema kweli.
Wewe.
Mzuri tu.
Duma, kwa nini wewe ndio uwe remote ya mapenzi ya Dranas?
Sasa mke wangu, mbona kama unajema? Wewe ulishaniambia niwe upande wa Dranas na popote naponihitaji niwepo. Nimefanya hivyo na ndipo lawama. Sasa nifanye nini mke wangu? Lipi jema nifanye?
Ina maana hata kwenye utambulisho alikuhitaji?
Mke wangu, mimi nakupenda sana. Tuachane na masuala yao. Sawa? Tuachane nayo.
Aki Dranas, si nimeshinda nikikukataza usinishike. Sasa mbona umenishika kiuno tena?
Sali, nisamehe. Nilifanya vile ili nimwaminishe shemeji kwamba wewe ni mpenzi wangu, ili niepushe shari tu.
Lakini uko na maneno haitoshi, uko na uongeze hadi vitendo.
Ni lini maneno yaliwahi kutosha? Vitendo ndio vina nguvu zaidi. Maneno hajawahi kumaliza haja. Ndio maana si Waswahili tuna msemo wetu tunasema hivi, maneno matupu hayavunji mfupa.
Hiyo ni msemo.
Wewe umetoka Kenya, umekuja Tanzania, ni kitendo. Hata mimi nilivyokushika pale sio maneno, ni kitendo.
Ni kitendo.
Na kuna kitu nikahisi kama kitendo.
Kiwewe.
So unataka kuniambia hukupenda nilivyokushika? Hujapenda kitendo?
Hata hivi kitendo.
Yeah. That tufanye tendo.
Mume wangu, kwa kuwa leo tuna mgeni, basi tusipike, maana tutachelewa. Tuagize tu chakula.
Mke wangu, tusinunue chakula, tupike chakula. Waswahili wanasema, kuna msemo unasema kuwa mgeni akija mpikie chakula ale akasimulie kwao, alafu baraka ujitwalie.
Mimi huo msemo hata sijawahi kusikia kabla. Ndio kwanza nausikia kwako.
Mke wangu sio mwenga, sisi ni wahenga. Kwa hiyo uenda kanunue chakula uje tupike. Mimi niache niende chumbani kwao nikatatue ugomvi.
Tangu lini wewe ukaanza kuingilia mambo ya watu? Wewe unajua ule ugomvi wao chanzo chake ni nini? Wewe ni mume wangu mimi. Kwa hivyo hata sokoni pia tutaenda wote.
Tatizo lako mke wangu, umenielewa vibaya.
Nimekuelewa vizuri sana. Wewe ni mtu mwema na unapenda sana amani. Acha twende wote sokoni, tukaheme wote, tupike wote. Baada ya kula na kushiba, tutakaa pamoja, tusuluhishe huo ugomvi.
Kwa hiyo maana yake unataka tuende sokoni wote, turudi wote, tupike wote, tusuluhishe ugomvi pamoja.
Haswa na mimi nikiwepo.
Achana na mambo. Tuachane na mambo ya kupika chakula. Tuagize, tule, basi. Na mambo ya ugomvi tuachane nayo, mambo kusuluhisha ugomvi, manake hayatuhusu. Tusiingilie maisha ya watu. Kwanza sio jambo zuri. Tusipende kuingilia maisha ya watu. Tuachane nayo, sawa? Tuachane nao.
Yeah, mapenzi haya bana, yanafurahisha, yanaumiza.
Vipi?
Sali bado analia?
Sasa hivi shwari. Hawezi kulia tena. Ametulia kama maji mtungini.
Ametulia? Umemfanya nini mpaka atulie?
Kumfanya? Mimi sijamfanya kitu. Kwa niamini bro.
Dranas, unajua fika sijawahi kukuamini. Yuko wapi? Bado yuko chumbani au? Au yuko uani?
Shwari.
Yeah. Nilikuamini, kumbe ulikuwa na maisha mengine. Nilipofika ulisema mimi ndiye wa mwisho.
Sali, unajisikiaje?
Najisikia venye najisikia. Ulikuwa unategemea nijisikiaje?
Najua nimekukosea sana. Naomba unisamehe. I'm sorry. Na kesho asubuhi mke wangu anasafiri. Sorry. Zena. Zena kesho anasafiri. Akishaondoka, kwa hiyo tutapata time ya kuspend pamoja.
Duma.
Tukuto out. Tenda kunuya kacholi, vibungo. Spend.
Mume wangu.
Nakuja.
Mume wangu.
Nakuja, nakuja, nakuja. Kiango. Ushamaliza kuoga?
Mume wangu, mbona leo umekuwa na tabia ngeni? Kwani haujui kila siku tunafanya nini?
Kwa nini?
Kawaida yetu kama mmoja anaoga na mwingine kama haogi, basi ni lazima amsubiri mwenzake mpaka amalize kuoga. Sasa mimi nashangaa natoka bafuni sikukuti. Wewe ulienda wapi? Na mbona umechelewa kuitika?
Kutokana na mazingira ya kuchelewa na ukiangalia juu vitu vimeenda mbali. Yaani na nilikuwepo tu. Nilikuwa na mazungumzo kidogo na nilikuwa naweka mambo sawa.
Kwani huyo mgeni ni wa kwako au ni mgeni wa Dranas?
Kwa nini?
Hebu nipake mafuta mgongoni mimi.
Mke wangu. Nageuka mke wangu nikupake mafuta. Au futa.
Hello. Shemeji.
Vipi shemeji? Kuna shida gani mpaka mnafikia hali kama ile?
Shida ipo shemeji. Shida yenyewe ni pesa. Kuna hela fulani nilimwahidi, sasa Bahati mbaya mimi mambo yangu hayajakaa sawa. Mambo yangu hayajakaa kwenye sosbo. Ndio maana unaona mambo kama hayo yanatokea.
Ni kiasi gani unahitaji?
Ni kama 500,000 tu hivi.
Okay. Wala hamna shida Shem. Hiyo pesa mimi nitakuwekea kwenye simu yako. Ila kwa sasa hivi ningeomba uende sokoni ukanunue vitu ulete tupike.
Hiyo haina shida. Sasa nashukuru sana shemeji. Nyinyi ndio mashemeji ambao mnatakiwa bwana. Yaani shemeji anayekupenda, anakusikiliza, unamsikiliza, anakuagiza, unakwenda. Na mimi ni nani shida kwenda sokoni? Namba yangu hiyo hiyo, mwisho 87. Anakuagiza, unakwenda.
Dranas. Dranas. Dranas, anikosea bwana. Dranas, usifanye hivyo. Hem, njoo, njoo. Eh? Unafanya nini Dranas? Nakuuliza unafanya nini Dranas?
Bro, punguza sauti bwana, usiku sasa hivi.
Usiniambie hivyo, unanikosea. Unafanya mapenzi na mwanamke wangu na nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe. Afu unaongea maneno hayo.
Umesikia nini?
Sio hapa. Hapa mke wangu anapiga kelele hapa.
Kelele zipi?
Sikelele anafanya mapenzi. Anafanya mapenzi huku. Najisikia vibaya.
Duma, kwani una matatizo gani? Hawa si ni wapenzi? Hebu acha hii tabia kujidhalilisha. Alafu kwa nini wapangie watu? Shemeji, nenda ukaendelea.
No. Asante shemeji. Watu wasifanye mapenzi.
Asante Elias. Asante Elias Magara, asante. Sasa asante nini hapa? Hicho sio kitu cha kushukuru. Mimi najisikia vibaya, mimi naumia. Nashukuru pumbavu.
Duma, hebu naomba uende chumbani kwetu.
Ongea tu, jioni.
Shemeji, kitandani ndio sehemu salama ya kumaliza tofauti zenu. Kwa hivyo naomba usiniangushe.
Shwari.
Okay. Nimekuja babe. Nataka na sisi tufanye mapenzi. Tupige kelele mpaka mtaa mzima waamke.
Ndio zako unaongea. Wewe hujui mimi naumia kiasi gani? Unaongea tu.
Unaumia nini? Una UTI?
Yaani sasa hujanielewa. Mimi naumia moyo, moyo unaniuma.
Mbona kazi ipo? Sogea sasa. Sasa unalia nini?
Sai, sawa. Unaenda wapi sasa?
Wewe, mimi si bibi yako. Kumbuka hiyo, hujanioa. Enda uliza bibi yako huko ndani. We.
Please Sally. Unajua mimi nakupenda.
We, usijaribu kusema hiyo kitu.
Unapenda nani? Wewe unajua kupenda wewe? Unilete huku kutoka Nairobi mpaka huku nikifikiria kuwa unanipenda. Kumbe una mke Duma. Alafu uniingize kwa room na mwanaume mwingine. Kuzidisha ni brother yako. Hata una haya.
Kwa hiyo Sali, wataka kuniambia masikio yangu jana usiku hayajanidanganya, si ndio? Kwa hiyo mmefanya.
Okay. Ulikuwa unategemea tulale kama brother na sister? Haya basi. Tumefanya, tukafanya tena na tena. Si hiyo ndo unataka kusikia? Muone vile.
Mmefanya.
Koma.
Nilifanya.
Wapigane na huko wa Tanzania ovyo.
Wewe mbona dharau sana mshikaji?
Ngoja kwanza, ngoja. Acha kwanza. Toa. Ngoja bro. Toa kwanza. Sasa bro, usiponisikiliza uone kama utakuwa unanionea.
Ni bora nikuonee Dranas kwa sababu hauna nidhamu, hauna heshima. Wewe demu nimekwambia hivi, Dranas tuzuge. Wewe umepita naye kweli?
Sasa ningefanyaje bro? Kwanza amenilazimisha mwenyewe mwanamke wako. Amenibaka kwa taarifa yako.
Nyamaza! Mbavu, nyamaza. Amekubaka vipi? We fala au mjinga? Umeshindwa kupiga kelele Dranas ili tukusaidie.
Sasa hiyo ingesaidia nini? Wakati mwenyewe huko nyuma ulikuwa umemdharau. Si bora kunishukuru. Baada ya kufanya naye umeona, aliacha hadi kulia.
Hey, fala acha. Dranas, si unagemeaga wapi? Unaona? Sio vumbi umepata wapi?
We Duma we. Embu acha kuzuga. Kwa taarifa yako nilishajua kila kitu. Na usichokijua ni kwamba Dranas amenipigia simu. Ndio maana unaniona niko hapa.
Halo Shem. Umefika mbali?
Bado nipo maeneo ya karibu.
Naomba urudi nyumbani sasa hivi. Iko hivi. Yule mwanamke sio mwanamke wangu mimi. Ni mwanamke wa Brother Duma. Nilikuongopea. Wana mpango ukiondoka huko ukakae miezi mitatu. Na hiyo miezi mitatu aitumie kuwa hapa nyumbani.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika shemeji. Wewe njoo kwanza.
Sawa, nakuja. Usiongee chochote.
Sawa shemeji.
Ati nani? Oh, samahani. Oi.
Aha. Kumbe ni wewe ndio mwambie mke wangu eh? Ni wewe.
Bro.
Wewe.
Bro, kumbuka. Kumbuka uliniambia nini bro? Kumbuka.
Nikwambia nini mimi? Dranas. Kwa jinsi ninavyompenda mke wangu Zena, yaani ukisikia nimechiti na mwanamke yoyote, narudia tena, ukisikia nimechiti na mwanamke yoyote, mpigie simu mke wangu, unaenda ukamwambie aje aniokoe. Maana yake nitakuwa nimerogwa. Sio kawaida.
Seriously?
Yes, nami nikipenda nimependa. Nampenda mke wangu Zena bwana. Hebu angalia mtoto alivyokuwa. Ana shepu, ngozi ya kung'aa, laini, anajiheshimu, mstaarabu. Kwa narudia tena, ikitokea unaniona na mwanamke mwingine yoyote nimecheat na ukashuhudia, mpigie simu mke wangu au mfuate popote alipo aje aniokoe. Aende kwa waganga au aende kwa wachungaji, maana itakuwa sio akili zangu mimi kama Duma.
Drana, nilikwambia siwezi kuchiti na wanawake wa Kitanzania, lakini huyu ni Mkenya. Isitoshe amechanganya na Uarabu, ndio vitu vyangu hivyo.
Nyamaza wewe. Ina maana Duma, yani Mkenya ndo mtu wa muhimu sana kuliko mimi mkeo. Sasa acha nikwambie. Ninachokijua kuwa wewe haujalala kabisa na huyu dada. Bali mdogo wako Dranas ndo amelala naye. Tena mara mbili. Mchana na usiku.
Wewe. He? Ulikuwepo? Kujipiga kifua najua hujalala na msichana. We, ulikuwepo? Na kuhusu Dranas, ulikuwepo? Ulikuwa bed yenye tunalalia ama hiyo duvet tunajifunika kwa kuwa unajua sana? Kama tabia yako ni kulala na wanaume umekutana nao jana na juzi mara mbili, sio kila mtu akona tabia ya kikahaba kama wewe. We, na uniheshimu.
Umenihitaje?
Kahaba! We nikome. Muone vile. Duma, fukuza msichana. Mfukuze nje. Kwanza Dranas, mvurute.
Ah, sisiki.
Duma, fukuza huyu msichana. Kwanza naitwa siendi, sasa sitoki. Utafukuza msichana. Mfukuze!
Duma, wakuchagua ni wewe. Umchukue huyu chokora wako kutoka Kenya pamoja na mdogo wako, mkusanye kila kitu kilicho chenu, muondoke. Au nichague mimi mkeo, uendelee kubaki hapa nyumbani kwangu, wewe na mdogo wako, niwalishe, niwahudumie kwa kila kitu ambacho mnahitaji.
Hey, hey. Mungu. Mungu. Hey. We, Duma. Duma, kumbe hata una pesa. Hauna? He? Alafu ulivyo na tabia mbovu. Ufugwe huku kama kuku. Na uone utosheki kufugwa peke yako. Umlete hadi na brother yako. Mfugwe wangapi? Oh, Mungu, dada. Naomba samahani. Naomba samahani dada, na naomba nikupongeze. Hii kazi mi siwezi. Mimi siwezi lea mwanaume. We, afadhali nirudi zangu Kenya. Siwezi. Mungu bariki wengine. Hiyo baraka si yangu. Oh, Mungu.
Yeah. Nilikuamini, kumbe ulikuwa na maisha mengine. Nilipofika ulisema mimi ndiye wa mwisho, nikajenga ndoto kubwa kuliko nilivyowahi kuwaza. Kila simu, kila meseji niliona ni ya kweli. Sikujua kuna mtu mwingine anaitwa mke wangu. Nilipenda tabasamu lako, nikapenda hata mapungufu yako. Leo moyo wangu umevunjika kwa siri ulizonificha. Nauliza kwa nini, kama hukunipenda sema, kwa nini unichezeshe? Moyo wangu sio mchezo. Ulinificha, ulinificha ukweli wote, ulinificha. Leo machozi yananitoka kwa sababu nilikupenda. Ulinidanganya, ulinidanganya kwa maneno matamu, Usiku nilikesha nikifikiria nini kosa langu mpaka nipate maumivu. Nilitoa moyo wangu bure, nikapokea uongo badala ya upendo. Walinisema nisikuwa mimi, lakini nilitetea jina lako. Leo kila mtu ananicheka kwa sababu nilikupenda sana. Moyo ukivunjika hauzwi dukani, machozi yakitoka hayarudi tena. Nimejifunza kwa gharama kubwa, sio kila anayesema nakupenda na maana yake. Ulinificha, ulinificha ukweli wote, ulinificha. Leo machozi yananitoka kwa sababu nilikupenda. Ulinidanganya, ulinidanganya kwa maneno matamu, ulinidanganya. Leo naondoka mbali, nikiwacha moyo wangu nyuma. Goodbye. Nakupenda, lakini sasa basi.